Peke yake.
From zero to hero. Come and see what the Lord has done, no.
The Lord has done it finally for Manani.
Come and see what the Lord has done, no.
He's also doing for you.
Come and see what the Lord is doing.
Come on.
Eyes have not seen, ears have not heard. He has changed my story finally.
Kibarikiwa sana una join hawa.
He has opened the prison gate. He has turned my life around. From zero to hero. Hey, I said the Lord has done it.
Imagine God lifting you from zero to hero.
Finally, finally, finally. The Lord has done it all. Finally, finally, finally. I said the Lord has done it all.
You are nothing, but now the Lord is blessing you.
He has done it finally. Chineke mela ya. I said he has done it.
Finally, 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 finally,
I testify the Lord has done it all. I know he has done it. I declare the Lord has done it all. I say he has done it. I rejoice the Lord has done it all. The Lord has done it all. I celebrate he has done it all. Come and join me, sing hallelujah.
finally, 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 finally.
Yeah. Come and join me, dance hallelujah. I say, come and join me, give him all the glory. I rejoice.
Finally, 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 finally.
He has done it again. I know he Ihe ahụ nyere mmadụ
Come on, Bwana Yesu apewe sifa. Amen.
The Lord has done
The Lord has done it. May the Lord do it for you. Come on kwa sauti. The Lord has done it. Kwamba hatimaye hayawi hayawi huya. Bwana Yesu apewe sifa. Yale maombi ambao uliomba muda mrefu, finally wacha Bwana akuonekanie. Ile amani ulikuwa unatafuta kwa muda mrefu, finally Bwana akujazie. Ile masimango umepitia kwa muda mrefu, finally Bwana akuondolee. Ile stagnation umekuwa nao kwa muda mrefu, I'm just here prophesying that the Lord will be able to change you in Jesus' name. Wonderful. Thank you. God has done it. Na wakati tumeimba, tumesema kwamba kuna kitu inafanyika. Maana anasema kuna mtu tu amemrushia kitu ya maana sana. Somebody anaitwa Mary. Asante. Finally, the Lord has what? Has done it. The Lord has done it finally. So I'm here. I'm not here laughing with you, but I'm here speaking something special upon your life. That that which has been stagnating in your life, that finally today the Lord is doing it. You are receiving it in Jesus' name. Zile milango zilikuwa zimefungwa kwa muda mrefu zinafunguliwa leo. Ile amani ulikuwa umekosa kwa muda mrefu inaachiliwa leo. Ule upendo ulikuwa umekosekana unaachiliwa leo. Ile chuki ulikuwa unachukiwa na mwenye kuchukiwa na kukuchukia na ataendelea kukasirika kwa sababu unainuliwa. Aliyejua na anaona kwamba amekufanyia mambo mabaya akidhani unaanguka, hauanguki. The Lord is lifting you. Bwana Yesu apewe sifa. Anakutoa chini na kuweka katikati. Akishangaa vile ulifika katikati, ataona ukikuwa juu. Na akishangaa ukiona juu utakuwa juu zaidi. Na akiendelea kuomba urudi chini na urudi chini, unaendelea ukipotelea katika mawingu because sky is the limit. Bwana Yesu apewe sifa. You'll be blessed in your coming in and your going out. You'll be blessed in your workplaces. Katika familia yako utabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Kwamba leo hii neema hiyo ambayo ilimfuata Ibrahimu, nimekuja kukutangazia na wewe ukabarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Imani hiyo ambayo Ibrahimu alikuwa nao, leo hii nasema kwamba kupitia kwa Kristo Yesu aliyetufia kule msalabani na akashinda mauti, pia anakushindania. Bwana Yesu apewe sifa. Haijalishi katika machungu na dhiki na matatizo na dhulma, either tumepitia za timu ama umepitia wewe peke yako, but I'm here to tell you that our Lord is living. Mungu wetu yuko hai. Mungu wetu yuko na nguvu. Kama amepigania Ibrahimu, kama alipigania Ana, na kama alipigania hata na Musa, kama alinipigania mimi, atakupigania na wewe. Atakuinua na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. We have a big testimony. The final thing ambayo nilikuwa nasema, why are we praising the Lord? Tunasema that we praise the Lord for what he has done finally. Bwana Yesu apewe sifa. What is that that the Lord has done to you finally? What is that?
The many things. Bwana Yesu apewe sifa. Amekupa wokovu, amekupa amani, amekupa tumaini. Bwana Yesu apewe sifa. Waliodhani kwamba hutafika mahali umefika, basi Mungu atakuinua na atakubariki na zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. What you need to do is just to humble before the Lord and understanding kwamba Mungu hubariki watu kwa wakati wake. Wakati wako ninatangaza kwamba ndio sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu akikuita usiendelee kuketi kule nyuma, maana baraka hizi zinaposhuka na sisi tunafanya nini? Tunastahili kusongea, na tukisongea tunapokea hizi baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Sema, ambia mwenzako, sema neighbor, baraka inaendewa. Baraka inatafutwa. Come on, Bwana Yesu apewe sifa. It's my prayer that each and every one will of us, especially wale ambao tumeingia katika hii jengo na hii jengo na mahali hapa ambao hii madhabahu imenena, ninatangaza kwamba hakuna mtu ataibishwa hapa. Shetani alipanga wewe ukaibike, lakini hautaibika. Lakini badala ya kuaibika utatoka na heshima. Badala ya kuaibika watatoka kikupigia saluti. Alipanga kwamba ukatoke usiku, lakini hakuna mtu atatoka Lamu usiku. Kila mmoja atatoka mchana na atatoka na heshima zake katika jina la Yesu Kristo. Whoever is planning to silence you, you will not be silenced, because the Lord God is in you. Na aliye ndani yako ni mkuu kuliko ule wa ulimwengu. Bwana Yesu apewe sifa. And I'm just speaking these things lightly. I'm speaking it right from the bottom of my heart, and I feel convicted by the Holy Spirit that the Lord will lift you. The Lord will change you. The Lord will make you smart. The people will admire you. People will be amazed of where you passed through. People will not understand what happened with you. Watasema kwani kuliendaje? Lakini usiseme kwamba usitake kujua kuliendaje. Yaani sema tu ninachojua mimi sijui kile kilitendeka. Ninachojua kwamba nilikuwa chini lakini saizi niko juu. Lakini aliyenijua juu mimi najua ni mmoja, ni Yesu Kristo. Mimi sijui huyo mwingine. Na kama ulienda kwa wako, kama alishinda kukuinua shauri yako, lakini wangu ameniinua. Bwana Yesu apewe sifa. Kama yeye alienda kwa mganga akaendelee kwenda kwa mganga, Bwana Yesu apewe sifa. Na huyo mganga badala ya kumuinua atamvuta yeye chini, na huyu Yesu atatupeleka juu. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to God. Amen. Na kuna watu wanabweka. Praise be to God. Kuna watu wanabweka wakidhani ni kama wanakuchambua, kama wanakujua. Praise be to God. Na kama wanabweka, usijali wale wanabweka kukuhusu. Wanasema wewe sijui ni mbaya ama sijui wewe ni nini. Wanasema sijui wewe unajipenda ama sijui unafanya nini. Hiyo ni yao. But remember one thing that I want you to learn from today. Ile ukikutana na mbwa, na mbwa akianza kukubwekea, inamaanisha huyo mbwa hakujui wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Anayekukubwekea hakujui wewe, na kama hakujui ataendelea kubweka. Lakini anayekutambua kama Kristo ananyamaza. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema huyu ni mwanangu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini asiyekujua atabweka, na kule kubweka ni kukuchafua jina, kwa sababu hajui. Yeye anapapasa, anapapasa, anabahatisha, anafikiria kwamba anakujua, hakujui. Bwana Yesu apewe sifa. Anayekujua ni nani? Ni Yesu Kristo. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Namjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Namjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Come on. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Anayenitambua ni Bwana Yesu. Anayenijua vizuri ni Bwana Yesu. Anayejua roho yangu ni Bwana Yesu. Anayekujua ni yeye, si mwanadamu. Anayekutambua ni yeye. Kwa hivyo usibabaike wakati wale ambao hakujui wanapobweka. Usishtuke, usitingizike, usikate tamaa wakati watu wanakusimanga. Wale ambao hakutambui, usibabaike. But unaweza babaika ikiwa yule aliye mwamba, aliyekuokoa atakaposema kwamba mwanangu, hapa umekosa. Lakini kama hajasema umekosa, jua you are just on the right track and is there to bless you. May you receive the blessings of the Lord. May you receive the favor of the Lord. May the Lord lift you up. May he do it for you finally. May you finally be revealed now.
Wacha hiyo hatima ikaweze kuonekana leo. Kuna watu wamehangaika kwa muda mrefu. Wengine pengine wametafuta kazi ya ajira permanent kwa muda mrefu. But I'm here, let me just stand here as I prophesy to you the last, that the Lord is lifting you. The Lord is setting you on the higher position. The Lord is lifting you. And out of you, kila mahali mtakapokuwa, watu watabarikiwa kwa sababu yenu. Watu wataheshimika kwa sababu ya heshima yenu. Mapito tutapitia, lakini mwisho tutainuliwa. Unapopitia katika mapito, usijali mapito. Mapito ni ya muda tu. Mateso ni ya muda tu. Kuinuliwa mpaka tuinuliwe. Kubarikiwa lazima tutabarikiwa. Na tukibarikiwa, aliyekusimanga atanyamaza. Hatakuwa na jambo la kusema. Mungu atakuwa amekuinua katika jina la Yesu. Tusimame juu. Hallelujah. Thank you, Lord. The Lord help us and the Lord bless.